Yes, bana majirani, huyu ambaye unamwona mbele yetu ni Mkudesimba Bwakila na majina mengi sana, au sio? Na leo para ambassador wa Girl Sport Betting. Mkude, mambo vipi?
Safi, kwema.
Uko poa?
Mambo naenda?
Ndugu yangu mpole au?
Na sio upole. Unajua kila kitu Mungu ndo anapanga, unajua. Wewe unaweza ukapanga hivi lakini Mungu akapanga kitu kingine tofauti. Ni muda mrefu kama nilivyosema pale, ni muda mrefu sana makampuni haya ya betting huwa wananipigia simu, tunaonana kwa ajili ya kuzungumza, lakini mara nyingi huwa tunapishana katika makubaliano ya fedha, kiwango mimi ninachotaka na wao ambacho wanataka. Kwa hiyo sio mara ya kwanza hawa watu wa betting, ni makampuni mengi, lakini mara nyingi waga tunashindwana pesa. Lakini hawa mabwana ujio wao tulikuwa tunashikana shikana, lakini mwisho wa siku wamekuja tumeelewana na leo ndo nimetambulishwa rasmi.
Kuna comment moja niliiona kwa sababu nimeona ushindani ambao upo, maneno ambayo yanazuka upande huu na upande huu baina ya Baba Levo na HBABA, Baba Levo aking'ang'ania kuwa Diamond ana nyumba 129 na kitu kama hicho. Na wewe ukaenda uka comment nadhani na kusema kuwa nyumba ambazo unazifahamu za Diamond zinafika 14. Tell me kuhusiana na hili na kile ambacho kinaongelewa na Baba Levo na HBABA pia.
Unajua sasa hivi ukiangalia kama game ya mziki, kama kuna watu wanataka waiharibu hivi, inawezekana likawa mzaa au tukalichukulia kama ushindani au tukachukulia kama burudani kati ya Baba Levo na mwenzie HBABA kwa sasa, lakini baadaye yanaweza yakaja yakatokea mambo mabaya kuliko burudani tunaoipata sasa hivi. Diamond anachukiwa na watu wengi sana, lakini sio mashabiki wengi. Wanayemchukia Diamond ni sisi wenyewe wasanii, lakini yote ni kutokana na hatua ambayo yeye amefika. Hata mimi pia nina maadui, lakini ni wasanii wenzangu, umenielewa? Lakini wananichukia kwa sababu mimi nishawaacha mbali sana. Mimi ndio maana mwenzio mchekeshaji akiongea ongea huwa namwangalia afu naona anajisumbua huyu. Mimi level nilokuwepo na wao tofauti. Kwa hiyo Diamond kuhusu nyumba, ukweli kabisa, hata kama kuna madalali, hata unaweza ukaenda Sinza pale ukauliza, watakwambia ukweli. Kwenye ukweli tuseme, tubakie tu kwenye ushindani wa mziki, ila katika kushindishana mali au vitu gani anamiliki yeye Diamond katika wasanii wa hapa Bongo, ALIKIBA na Diamond wamejipanga, wako vizuri.
Kwa kile ambacho hawa wawili wanakiongelea, kwa sababu muziki sasa hivi umekuwa na utimu, unaona timu hii na timu hii, kama ambavyo Baba Levo amekuwa akiongea, yeye yuko timu WCB na vitu kama hivyo, na tunamwona HBABA ambaye anaongea yuko Konde Music Worldwide kule kwa Harmonize. Yale maneno ambayo wanarushiana baina ya hizi timu mbili, unadhani inajenga?
Nimesema mwanzoni inawezekana kujenga kwake ikapitia kwa njia ya burudani, kwa sababu muda mwingine wanatufurahisha. Unamwona HBABA kaomba 10,000 kaambiwa ana karuka huko. Muda mwingine unamwona Baba Levo naye amefanya kitu hichi. Kwangu mimi naona kama burudani. Mpaka kuna wakati mwingine natamani hata niwaalike nyumbani kwangu, niwalipe tu waje kunichekesha. Nijaribu kuongea na Baba Levo, ametaja kiwango, lakini nimeona si vizuri kumwalika kuja kwangu kwa pesa aliyoitaja ndogo. Nimemwambia akajifikirie, acha uchizi. HBABA nimezungumza naye, bwana nahitaji burudani, wachekeshe tu watoto wangu. Hela aliyoitaja ndogo, nikamwambia akajifikirie. Kwa hiyo kila mtu nimempa nafasi. Baba Levo kajifikirie, HBABA kajifikirie. Kwangu mimi nawachukulia kama wachekeshaji.
Issue ambayo inaendelea Baraka na Stan Bakora, na wewe umehusishwa ya kurushiana maneno makali kwenye Instagram, na Baraka akakulenga kabisa, kama unamtuma mwambie hivyo, na umeiona hiyo na hisi alipost na wewe ulicomment, na Stan Bakora pia ametia neno hapo. Ni kitu gani ambacho kinaendelea baina ya wewe Baraka pamoja na Stan Bakora?
Juzi nilikuwa naangalia interview Wasafi nafikiri. Fera alizungumzia utofauti wa Juma Nature na Chege. Utofauti aliozungumzia, mimi nawapa kazi nyinyi waandishi, fuatilieni vizuri kati ya Stani na Baraka. Hiki kinachojadiliwa nje sicho wanachogombania, kipo ambacho wanagombania, na kati ya watu wawili wao kuna mmoja ndo kinamuumiza sana. Kwa hiyo hii kupostiana, sijui huyu mweusi, sijui wewe shoga, sijui nini, kote huko wanazunguka. Katikati kuna mtu ambaye ndio tatizo.
Umenielewa? Sio mtu, tuseme ni watu kati ya Stani na Baraka. Kuna mmoja alianza kuchukua mwanamke wa mwenzie, mwenzie naye akaja akalipiza kuchukua mwanamke wa mwenzie. Kwa hiyo kama wamebadilishana. Kwa hiyo ugomvi wao ndio uko hapa. Kuna mmoja amechukua mwanamke ambaye hajiwezi. Kwa hiyo ugali sasa hivi kidogo tatizo. Yule aliochukua mwenzie sasa hivi wanajiweza, wanatembelea na maisha mengine yanaendelea na wanawezeshana, wanazidi kufungua mabiashara. Kwa hiyo kuna mmoja inamtesa hapo, kuna mmoja anashangilia.
Uko karibu sana na
Kwa nini wewe
Mwanzoni kesi zao mimi ndio ilikuwa ni mtu ambaye tunakaa tunajadiliana kwamba bwana sio twendeni hivi sawa, twendeni hivi, twendeni hivi. Lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda, yani naona kama inazidi kuwa sumu. Tunaweza tukalichukulia mzaa sana, lakini hata bibi yake na Stani alinipigia simu mimi akanielezea vitu, lakini nimwambia mimi Baraka siwezi kumfuata kwa sababu Baraka kukaa naye sio mara ya kwanza. Yeye ndo anataka ushindani, mwenzie hataki ushindani. Wewe ulifanya hivi, ulimchukua shemeji yako, mimi sikutangaza kwenye media, sina shida yoyote. Wewe umepata mtu wako ambaye hata yule nani dadake, nani yule mwanamke wake na Baraka nani? Naji hajui kuhusu hii story.
Stan kachukua nani?
No, we. Naji huyo ninayekwambia ni mzuri. Yeah?
Yaani Naji mbovu kumshinda yule.
Sasa hapo wewe unataka kugombanisha. Ila nimekwambia ila huyo ni mzuri kuliko Naji.
Ila yule ni mzuri.
Na hata ukikaa hivi ukijiuliza Baraka alimpataje, unaweza kuona huu chai wa Mwanza sio rahisi.
Kwa nini unamlenga Baraka?
Baraka hana hadhi ya kuwa na yule mdada. Mdada yuko na Stani sasa hivi. Yuko na Stani. Nafikiri jana alitaka mposti. Jana alitaka mposti, nikamwambia utaharibu kila kitu.
inaonyesha Stani ndo kaiba sasa.
No. Hujaelewa. Baraka kipindi nataka tufufue mastori mengi. Baraka kipindi ana matatizo, alikaa kwa Stani. Baraka alikuwa na kitu. Baraka akachukua goma la mwenzie. Goma la mwenzie tukasuluhisha, mwisho wa siku.
Kakaribishwa nyumba kaondoka na chumba.
Mimi bwana sitaki kuongea hivi.
Musa, ukiachana na leo press conference, baada ya kuposti katika akaunti yako ya Instagram, baadhi ya mashabiki wengi wa kwako wewe walikuwa wanajua leo wanaenda kupokea labda ile filamu ambayo ulikuwa unaitambulisha sana ya binadamu. Na yes, unawaambia nini mashabiki zako?
Aha. Tamthilia ya binadamu iko tayari kila kitu, na karibuni hapa tunaanza na itarushwa TVE pale pale. Kwa hiyo nafikiri kuna kikao chetu cha mwisho leo juma ngapi leo? Jumanne leo tarehe 1 Kesho Jumatano nafikiri tunakaa kikao chetu cha mwisho, tutalizungumzia hili.
Thamani ya Mkudesimba ikoje kwa hizi deals ambazo labda watu ambao wanamtaka kufanya naye matangazo na vitu kama hivi, endorsement. Thamani yako ikoje?
Mimi yani kwa mtu yoyote atakayemhitaji Mkude tunakuja tunakaa mezani tunazungumza, umenielewa? Lakini sio jambo la kukaa na media tukaanza kusema bwana mimi kiasi fulani pesa fulani ndo nafanyia, hiyo sio kweli. Lakini kwa mtu yoyote au kampuni yoyote itakayemhitaji Mkude kufanya naye jambo lolote lile, tunakaa mezani tunazungumza, tukikubaliana basi tunafanya.
Mkude naye huwa anabeti.
Kwa nini asibeti? Mkude anabeti, na ndio maana leo hii yeye amekuwa ambassador, na ni kampuni hii ni kubwa, na mimi ndo ambassador wa kwanza kuwepo ndani ya kampuni. Na bado wanahitaji wasanii, na mimi ndo nitakuwa mtu sasa wa kuchagua yule aje yule asije. Kwa sababu
Okay, kuna ile kubeti mke, mtu anaweka let's say Simba na Yanga zinacheza, mtu anamweka mke wake kama bondi na nini, kwamba Simba ikishinda basi mke wake atachukuliwa na vitu kama hivyo. Ishautokea hivyo kwako
Yani kwa sasa hivi au kipindi cha nyuma, mimi sijawahi kubeti hizo habari hata siku moja, ila kubashiri masuala ya mpira nilishawahi kufanya.
kipindi cha nyuma labda?
Na ndio maana pale nilizungumza katika vitu vya kubashiri, hasa hizi betting ambazo zipo, kuna makampuni mengi hayako, yani hayajanyoka hivi, si unanielewa? Lakini ukweli ni kwamba kampuni ambayo mimi ndo ambassador sasa hivi Gari Sports Betting wako sawa, si unanielewa eh? Wako sawa.
Kuna issue moja, wewe watu wanafahamu wewe ni shabiki wa Simba. Alafu hii betting haichagui shabiki.
Tuambie wewe unawezaje kuhandle hiki kwamba watu wasiamini kwamba haya mambo yanaingiliana mambo ya ushabiki Simba na nini, si unajua zile. Na Yesu umenielewa.
Yaani ikitokea siku unataka kuweka mzigo na wewe shabiki wa Simba, afu Yanga ipo kwenye ubora na Simba ndo timu yako, wewe unaangalia kwanza mapenzi au unaangalia kwanza pesa?
Kubashiri kuna baki pale pale. Kubashiri kuna baki pale pale, na watu wengi ambao wanabashiri huwa wanaangalia kwamba kwa sasa timu gani inafanya vizuri. Kwa hiyo mapenzi yatabaki pembeni na kubashiri nako kutakava nafasi yake. Umenielewa? Kwa hiyo sitoangalia kama mimi niko Simba au mimi niko timu nyingine, timu gani? Yanga. Mimi sitoangalia hicho.
Kwa maanake unaweza ukahama Simba kwa sababu ya pesa. Yani kwa mfano mtu anakuwekea doge nono.
Hatumaanishi kuama, tunazungumzia kubashiri. Sawa sawa na mwanamke unampenda lakini yeye Mkristo, wewe Muislamu.
Okay, moja kitu ambacho kilitrend mara ya kwanza kabisa ulikuwa unatumia jina la Lufufu, nadhani familia ya Lufufu yenyewe ikakufuata ikakwambia au ikakuomba uachane na ile issue. Na kwa tetesi ambazo nilizisikia kuwa issue zilifika hadi mahakamani na vitu kama hivyo. Leo tupo na wewe na nataka utokee clear ilifikia wapi?
Kwanza swala la mahakamani sio kweli. Ili swala alikufika mahakamani, isipokuwa kwa mara ya kwanza nimepokea message kutoka kwa mtoto wake na marehemu Lufufu. Mtoto wa kike alinitumia message ya kuniambia kwamba niachane na kile ambacho nakifanya. Lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe akanambia wao familia wamekaa, hawajaona umuhimu wa kunistopisha mimi kufanya kile kitu. Lakini pointi kubwa ambayo wao hawaitaki, ambayo nimegundua mpaka sasa hivi, kutumia jina la mzee. Lakini kama ukizungumzia radha za Lufufu, kama utakuwa unafuatilia utagundua kuna utofauti. Tafuta DVD ya tafasiri Lufufu na vitu ninavyovifanya. Alafu mimi sifanyi kwa ajili ya maslahi. Lufufu mimi niko naye kama burudani tu. Clip ya dakika moja ndo naingizia maneno, ndo hiyo hiyo. Haijai kutokea Lufufu ikanipa chochote. Na ndio maana walivyosema.
Toa tena shukrani za kipekee kwenu nyinyi, na kwa ufupi nitaelezea nini ambacho kimetuleta wote hapa. Galsport Betting ipo Tanzania kuanzia mwaka 2016 na ni kampuni ya ubashiri yenye vibali vyote vya kiserikali, na tulianza operation ya michezo ya kubashiri tukianzia na maduka, tukaja na mashine, then tunakwenda kuoperate kwenye swala la online business. Biashara ya online ndiyo ambayo imetuleta hapa. Tunakwenda kuintroduce kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakisubiria kwa hamu, na kitakwenda kupata sapoti na mtu ambaye mnamuona hapa mbele yenu, Mkudesimba. Huyu ndo anakuwa ambassador wetu katika kipindi ambacho kipo kwenye mkataba, na kwa kweli ni mkataba mnono mzuri kama kampuni yenyewe jinsi ilivyo. Galsport Betting ni kampuni pekee kwa Tanzania inayotoa odds kubwa kuliko kampuni nyingine yoyote. App yetu ni app bomba ambayo ina option nyingi, app ambayo inajitosheleza, app ambayo ipo vizuri na ni rahisi kutumia. Tuna wahudumu kwa wateja, watu ambao wanahudumia wateja wetu ambao wanaoperate vizuri professionally. Then umuhimu wa kutumia app hii ambayo tunakwenda rasmi kuilaunch leo ni kwamba itapunguza ule msongamano katika maduka yetu. Hata unapokuwa nyumbani sehemu yoyote, basi unaweza ukabashiri kupitia app ya Gal Sports Betting. Kwenye app hii unaweza ukatoa hela direct kwenda kwenye simu yako. Wanaotumia Tigo Pesa, wanaotumia M-Pesa, wanaotumia Airtel Pesa, unaweza ukamisha hela yako direct kutoka kwenye app kwenda kwenye simu. Vile vile tuna huduma ya USSD, vitu ambavyo mwanzoni wakati tunaanza tulikuwa hatunavyo. Hivyo ningependa kuwatangazia rasmi kwa wateja wetu kwamba Galsport Betting inarudi Kipekee kabisa zaidi ya jinsi ilivyokuwa. Tunakwenda kwenye soko la online na tunawahakikishia wateja wetu popote walipo kwamba Gasport Betting imejipanga kwenye malipo ya haraka, upesi, bila longolongo ya aina yoyote. Basi baada ya kusema hayo, ningependa sasa kipekee tusaini mkataba mbele yenu, kwa sababu hili ni swala la wazi, na ndugu Mkudesimba
Hilo ndo watu wanalisubiri. Wako nazunguka.
ambaye kipekee anakwenda kutufanyia jambo hili ambalo ni kubwa likawe kubwa zaidi.
Amina.
Basi ningeomba mwanasheria wetu wa kampuni ya Gasport Betting atupatie zile nyaraka ili tuweze kusaini hapa mbele ya waandishi. Yeah, okay. Sawa.
Peni anatakiwa ya blue au hii.
Jamani, hii ni mikataba. Mkataba mmoja utabaki na Gasport Betting, mkataba mwingine atakwenda nao ndugu Mkudesimba kwa ajili ya mambo mengine. Kwa hiyo
Hapa tuna saini nilishausoma. Maana kuna wanahabari wana vimbele mbele. Utasikia kachukua kasaini haelewi chochote.
tunasaini hapa.
Sasa ndio inabidi ubaki na wewe.
Anza hiyo.
Jamani tuna saini eh?
Kila page tunachukua.
Ah. Sina wasiwasi. Hela imewekwa benki, so mmeweka watu wenu chini hapa. Watajisumbua. Au unaogopa? Anajua Kiswahili. Ayu is money yako chini. Mwezi wa 6 we.
Basi nipe tu sawa.
Aongei Kiswahili eh?
Yeah. So anyway you can say it. Any.
Taenda naye sawa. Sina nataka hela.
Yeah. No, hapa nataka tusaini sehemu moja ili.
Mimi mwanasheria yangu huyo sijasema sija na mwanasheria.
Mwanasheria wako.
Unawazuia eh? Jamani na mimi mwanasheria yangu huyu. Asija akasema kaja tu pale ajielewi wala nini, bora tange kuja na stand. Stand yenyewe hamna kitu na vile vile.
Asante. Jamani, haya mambo mengine yatafanyika ofisini. Hapa tunataka tusaini kopi moja.
Usi ndo nilosaini. Huo ni mwenyewe.
Simba.
Ni bwana nashukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote. Na wasalimu tu ndugu zangu kwa salamu ambayo tunaitumia sasa hivi, salamu ya Jamhuri ya Muungano eh?
Tanzania.
Tunasema kazi kazi iendelee.
Iendelee.
Mimi sina mengi ya kusema, mengi amezungumza ndugu yangu hapa, na mimi pia niko hapa, lakini nimekuja na mwakilishi wangu, huyo pia ni mwanasheria vile vile. Na pia unapomwona Mkude sehemu yoyote ambayo inahusiana na hela, basi ujue jamaa anahusika. Mara nyingi nishaitwa kwenye makampuni mengi kuwa ambassador, Lakini nyinyi mnaweza mkawa mashahidi, hamjawahi kuniona sehemu yoyote tokea Mkudesimba ameanza, amekuja Bwakila, tumemtambulisha Lufufu, vitu vingi nimefanya, lakini tunapishana bei kutokana na kile ninachokitaka mimi na wao wanachokitaka, kunakuwa tunashindwa kupata yale maelewano. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, hawa mabwana walionifuata tumeelewana vizuri kwa kiwango kile ambacho mimi nakihitaji, na ndio maana mpaka muda huu niko hapa. Siwezi kuizungumzia mambo mengi kiundani zaidi, lakini kwa mimi mwenyewe pia ni mtu wa kubeti. Nafikiri vijana hapa wote sasa hivi katika mambo ya kubeti beti hakuna asiye beti. Kama wapo basi ni wachache. Au unaogopa? Mimi napenda sana kufanya research. Nimefanya research ya beti nyingi. Mwisho wa siku kuna ujanja janja tu. Ukiona kama imetokea mtu ameshinda, basi kuna mipango ambayo ndani yake ipo, kwa sisi wa nje hatujui. Lakini ukweli kabisa, kabla ya kusaini mkataba na hii kampuni leo au kabla ya kukaa kikao chetu cha mwanzo kufanya maelewano yoyote yale, mimi nilishafanya research zangu, nimejiunga na app yao, nimefanya kila kitu, nimegundua kwamba ndani yake kuna ukweli. Kwa hiyo niko hapa, sipo kwa ajili ya kuongea tu ili mradi ili watu wa download app yetu waanze kubashiri kwa ajili ya kupata. Hapana, hiki ninachokiongea nina uhakika nacho, na ukweli kama kuna Watanzania ambao walishawahi kujaribu, basi wanafahamu ukweli jinsi ulivyo. Kikubwa tu, kitu ambacho kikubwa sana kampuni yetu, kama unabashiri labda kuna timu labda 16, lakini katika kubashiri kwako umekosea timu moja, pesa yako unarudishiwa, si ndivyo?
Kabisa.
Aibu mane ukikosea inarudishwa, si ndio?
Ndio.
Si ndio?
Refund.
Eh?
Ha?
Ukikosea lako inafanyaje? Inarudishwa. Yaani pana timu 10. Wewe katika timu 10, 9 zote umepatia, lakini moja tu ndio umekosea, hela yako inarudishwa. Na kama ndio ni mara ya kwanza unajisajili katika app yetu, 100% unaongezewa. Mfano, umejisajili umeweka shilingi 1000, unazidishiwa 1000. Umejisajili umeweka 5000, unaongezewa 5000. Umejisajili umeweka 10,000, unaongezewa 10,000. Hiyo ndio app yetu ambayo tumeizindua leo rasmi. Hii ni kwa ajili ya wateja wa online. Lakini mbali na hapo, app yetu kwa nchi nzima tuna maduka takribani 42, na bado pia tuna mashine hizi ambazo ndo za kuchezea chezea zipo takriban karibia 800. Na kwa tusizungumze mengi sana, inawezekana mimi nipo hapa kama mwakilishi ndo ambassador, lakini wale wenyewe kabisa ukiingia mtaani ukiwaambia wanaelewa kitu gani ambacho mimi nakizungumzia hapa. Kwa hiyo mimi sina mengi, kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu, tuombeane dua. Mimi niseme tu, mimi kuanzia sasa ndio ambassador wa Girl Sports Bet ni kuanzia leo hii. Kama kuna maswali yoyote, mtu yoyote anaweza akaniuliza.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.